Hello, good people. This is Gideon's Take in 20 minutes. Leo tuko na story mingi sana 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 sana. Starting with what is going on in Emurua Dikirr, kwenda huko Oljororok, tunaona Samidoh anataka kuisha kiti. Gachagua leo amekuwa Kirinyaga by the amekuwa Murang'a.
Murang'a, not Kirinyaga.
Yes. Amekuwa Murang'a akitaka kupeana kufungua ofisi yake ya DCP huko.
DC.
So you can see the trend. Politics are taking space in our country and they are shaping how much we give news, and it is also shaping the kind of news that we are giving. And since leo nasikia tu ni kama nimechoka, I want Mr. Joe, my colleague, to take you through the news, ndio pia at least tushikanishe from ile time tuliachana.
The link.
By the last time tuliproduce video hapa, there are so many things that has happened, and I'm going to take you now very quick flash, the flash
Recap.
Recap of what has been happening from when Sifuna na kina Babu Owino, that is the Linda Mwananchi group wenye alienda huko Homa Bay, walikuwa wamewekewa magoons, wakaambiwa hata pita, wakawekewa mawe kwa barabara. Like they were like, "Oh, okay, you people think that you know so much." Akatokea chini ya maji kama masubmarine, akaenda akapita kwa the nini, kwa the land, akapita huko kwa mchanga bwana. You could see Sifuna, the way he was too exhausted, kwa amepakwa na mchanga kila mahali. Then wakaenda wakaingia. Hata even by the time walikuwa nafika Homa Bay town, it was night, but it was like walikuwa wamewin. Ni kama saa Joshua akipeleka wasee wake Canaan, hata kama walifika late ama a few people reached there wenye walikuwa wametoka side za Egypt, at least kuna wenye walifika, then the people saw them before, so waanze pia kuleta kichwa ngumu na akafukuzwa kwa side ya Canaan na God. The same thing that kina Sifuna na Babu Owino walifanya, walienda tu na wasee wao, na there are so many stories there. You could hear Babu Owino cheering people on, akiwaambia venye wanafaa kupigana na wasi, msiogope wa magoons, si wengi, ni 30 vijana, vijana msiondoke. There is a lot of story I could tell alongside that thing, like, okay, how do you tell vijana wasiondoke na kuna magoons? Because you just fear that when these vijana wanatoka kwa hiyo njia, mtabaki mkiwa exposed na magoons, they will catch up with you. So vijana ama politician wasa wanakuja, they are using you kama shield. Si ati wanawatumia kama ni wanawapenda sana. They are using you as shield because anajua the moment vijana wameondoka kwa barabara, wamesema sasa sisi tumechoka ama kumekuwa usiku, you leave them alone with the goons, they will face the fire. And now I think vijana tunafaa tu tutoke tu kwa hizo vitu kama hizo. Let the politician deal with their people. Kama unataka kwenda kwa address watu, we make sure you address people where you feel safe, or else all the politician make the whole of Kenya safe for everyone. So that mean kama ni kina Sifuna na Babu Owino wanaenda nini, hata kama ni Homa Bay ama ni wapi, they can go there peacefully. Kama ni mzee kama Gachagua, hata akienda Emurua Dikirr, by the way, hiyo story ya Emurua Dikirr, I think Joe is going to give you it. Unapata there is a lot of peace, hakuna hata mtu anakuuliza nini nini, because Kenya is for us all na hakuna mtu ana dictate. So hiyo that breakthrough just kupita Homa Bay ilikuwa like ni kama victory. So kina Sifuna, they celebrate it a lot. Then we saw where nani, bwana Ndindi Nyoro came and opened his People's Party of Kenya. I think bwana J is going to talk about that. I'm sitaiguzia sana. Then we saw bwana President, Rais President William Ruto akiwa katika City Hall hapo KICC. He was giving news about how much Kenya ama SHA has been working, ama how much after he took office, the promise that he gave about health, out of 13 anasema zi 11 ameshatimiza 11, so just two remaining out of his 13 promises. So as much as people are saying they kuna uongo, yeye anasema he has ticked 11 boxes. So between us the Kenyans wenye tunasema we are feeling SHA is not working and the president mwenye amesema ametick 11 boxes out of the box that he gave, who is really not giving the correct information? That's something that we should talk about, because I can hear a lot of people are complaining about SHA. Nimeona hata CT scan, say, kwa familia, hata kama kwa familia waseka umechukulia SHA na ume register familia yako wasee watano, ama kama ni kimsee kama Boni Khalwale na kuna wasee kama 20, mpige tu CT scan ngapi? Mbili kwa mwaka. You cannot go, you can, SHA will not pay beyond that unless it is revised now in its biannual revision, because I've seen news that it's been revised every 2 years. So unless that thing is revised now, hata limits hizo vitu kama CT scans na everything. When you get two CT scans out of SHA, you're not getting anything else from there. So these are the things that we should be talking about as people. So was President's City Hall meeting a success, ama ilikuwa PR, ama what was it? What do you people think? Let us talk about that. But before then, Acha kwanza Mr. Joe take through the news that he had prepared. Otherwise, I will see you in the next video, but you take over.
Sure. You will see him on next episode. So as I take on, nikiendelea na the news, nataka kuanza na the news of the Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro for me is chama, the political party, akaita People's Party of Kenya. The allegations nimesikia kwa mtandao ni about the political party being imekuwa certified haraka kuliko the chama of Linda Mwananchi. Okay, that somehow raises some questions watu wanauliza maybe Ndindi Nyoro maybe is just a reason, ndaitaje, sema tu ni mtu amesimamishwa na Ruto just to come to ajaribu kuharibu the coalition, inaitwa the coalition party ama the opposition. Yeah, Mount Kenya votes, akuja at least aharibu, ama maybe, okay, naweza sema maybe it is a strategic ni Ruto amekaa nayo akaona if nikaweza inua tu msee moja yenye atakuja maybe a rig ama a rig the Mount Kenya votes in a one way or the other, maybe nitapenya hapo katikati, then ni in a way nipate the win. I don't know how you think about it, but you can, okay, I don't know how you think about it, but you can think as much as you want. So about that People's Party of Kenya, from there nataka nishuke direct to another nini, another news yenye imekuwa imehit kwa mtandao very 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 hard. I say very hard. So it has been imekuwa ni, so on the other news ni nimeona Samidoh, the musician, by the musician Samidoh has declared to bid for Oljororok MP seat. From what has been happening, venye tumeona huko Ol Kalou, DCP sijui anasimama nini, which political party, but amedeclare today that he is going to vie for MP that constituency iko na Nyandarua County. I don't know if you know about it, but from what you have seen huko Ol Kalou venye DCP waliwin that seat, wakakuwa so happy. Okay, so Samidoh declaring for to vie for a seat, MP seat huko Nyandarua constituency, raises some questions about how do you, okay, utaamini aje just because someone is popular, ama just tu msee tu ni popular, anakuja anakuambia, anakuja anasema maybe anaenda kuvie for a seat. Okay, does it mean that ata
Oh yes, hiyo story ya Samidoh hata imenirudisha hapa. Nilikuwa ninataka kwenda kulala lakini nimerudi. By the way, okay, When you look at the history of Samidoh, like amekuwa polisi na within him being polisi unapata is ako na gigs almost kila time, is anatoa muziki hapa, anaenda US, anaenda nini, na bado ni police.
Shika.
So even many, many people did not know him as a police for a very long time.
Yeah, pia mimi sikuwa namjua sawa.
Yes, even today, when you ask so many people, they don't know him as a police. They just know him as a musician because of the way he's moving from, he's hopping from one club to another. So that's the only question that we should ask ourselves is, huyu jamaa akipewa kiti ya MP anaishi kwa Oljororok, is he going to deliver? Ama atakuwa tu kama another Jaguar mwenye tu anataka ile fame? Unajua sometimes fame does not equal to the leadership skills that you have. The same thing that we did with kina Jalango. We gave Jalango hii kiti yake MP pale Pale Lang'ata, hoping that even the way he was talking on the TV, criticizing everyone, ama just the way he was talking was popular.
Lang'ata.
People thought that his popularity is going to turn around and become something like leadership. But into a surprise, we also complaining to tunasema Jalango is not going to come back. Jaguar kupata hiyo kiti tena. No, huyu ni Samidoh. Samidoh mwenye amekuwa polisi, hakuna mtu alikuwa anajua kama ni polisi, na mwenye alikuwa anajua ni kiasi hadi ile time kulikuwa na a lot of chaos and too chaotic until wasee wakakuwa like, okay, huyu jamaa ni polisi, bado ni mwanamuziki.
Then the scandals with the Karen Nyamu.
Yes, hizo mascandal za Karen Nyamu, yes.
If you can remember by the
Like unapata so many things that make us know him as a police officer. See him working ama him ama unless ni NIS.
Ama ni DCI, of which is not just a regular police officer mwenye mnafaa kuwa na kaa in uniform and everything. Otherwise, kama ni anataka kuwa msee wa muziki, just resign tu from the nini, being a police officer, ajie position msee mwingine naenda akapiga muziki yake. So try the people of Oljororok na huko Nyandarua, are you really willing to risk? Hii ni kitu tunafaa kudiscuss by this. I'm not giving you ideas that I want us to talk about giving popularity and equating it to leadership. So some things are not imaginable. Otherwise, acha tuendelee kusikiza news.
Sure. So going forward, by the nimeona the nini, former deputy president DC or ama the DCP leader, the Gachagua Riggy G, he calls himself Riggy G ama Riggy G the sixth. He said the sixth. So Riggy G the sixth ameandikia the Inspector General Douglas Kanja alleging him a coordinated plan of hiyo kuarrange some goons waende wa disrupt the meeting itakuwa nayo kesho, which is tomorrow Friday on 21st August, huko Dikirr, na kuita Emurua Dikirr. So also, like, ukiangalia now the Kenyan politics now, as per now, hakuna siku itapita like ukosi kusikia goons mahali zimetajwa, and that really like raises so much stress. Like if now the politicians ama the, okay, ukipata uko na opposition mahali ama an opponent, the only thing you can think of ni kwenda kumchukulia goons zitakuja kudisrupt the meeting yenye your opponent atakuwa nayo. Okay, it sounds weird, like it really sounds weird. I don't know how to put it, but going forward again, nimeona the Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah ni, so Kimani Ichung'wah has ever turned down the allegations from opposition leaders wenye wanasema gava ina organize goons waende wa disrupt their meetings. Anasema hawa wasee ndo wanajiletea goons alafu wanaekelea gava ndo watu bado waendelee ku hate on government. Okay, I don't know how you can think about it, but for me, okay, my take, naweza sema maybe gava imekuwa involved in organizing some goons meetings, or not meetings, some goons waenda interrupt hizo meetings za opposition just because wanaangalia wanaona opposition wako na too much mouthing, if mouthing, and unajua the more unaongea sana, the more watu wanaona maybe you can do much. So maybe wanaona the opposition wako na mouthing kubwa, so wakiendelea kuenda kuuza hizo sera zao za one term, one term, maybe watu watakuja waingie box. So kama the only thing they can do ni kuinterrupt their meetings, na the way ya kuinterrupt meeting ni by organizing some goons waende wazuie, kama venye walizuia wasee wa Linda Mwananchi huko wakienda Homa Bay, venye hawaku make it, ama kama wali make it, wali make kidogo sana, like hawakuwa na time kidogo sana yenye wangeuza sera zao. So Kimani Ichung'wah could turn down the allegations. I don't know if kama like ako for real hawa organizing any goons meetings ziende ziinterrupt, but okay, unajua yeye anaweza ongea tu ajitoe. I don't know. We can talk about that and see where it goes. Na hiyo story bado ina continue, na inasemekana the raging war of words has erupted between the ruling coalition and the opposition calls over the ICC to investigate political violence in Kenya and consider criminal proceedings against William Ruto, our president now, over allegations of state-sponsored violence and the use of guns. So hapo itabidi ICC wameingililia wa investigate pia, but the only thing I know in Kenya, Nasikianga ni when you have money and power you can control the whole country ama the whole world. So I don't know, taka ICC ikiingilia, sijui kama kuna kitu ya maana itaenda up kufanya ama bado tu watakuja watupigie mshini watuambie venye wameinvestigate wakapata ni wasee wanajipiga their own goal, wanaorganize their goons, then wanakuja wanaekelea gava. I don't know how it is going to go, but tunaweza ngoja juu ni developing story, si story inaisha leo. Tunaweza ngojea tuone where it is going to end. Then today is on 20th August, it is on Thursday. Gachagua alikuwa Murang'a. Murang'a ni the, naweza ita the place yenye Ndindi Nyoro, not Ndindi Nyoro, Irungu Kang'ata, the governor of the Murang'a County, lakini place yake kabisa. So Gachagua alikuwa huko anafungua ofisi yake ya DCP, then akaendorse Irungu Kang'ata to be re-elected as a governor huko nini, huko Murang'a. Venye anasema ni, anasema Irungu Kang'ata amekuwa akideliver to the people of Murang'a County. Na okay, I feel is right. Okay, we can, okay, when something is good, mi nasema ni kizuri. So kama Irungu Kang'ata ame deliver to his people, anaweza bid akuwe re-elected in that seat huko Murang'a. So going forward tutawaletea, okay, najua zimeisha news na ndo nasema going forward tutawaletea sijui nini.
Yeah, in the next video.
Okay, going forward tutawapea the another episode yenye itakuwa saa ni GT20 extended. This was just a Gideon's take in 20 minutes. So I think tumepitia pitia news.
Recap of the news.
Yeah, tumepitia recap of the news zenye zimehappen since I think on Friday, Saturday, Sunday, and today is on zenye zimehit sana. So maybe on next episode we will talk more and have a nice time.